Kiongozi, umeniagiza shuka ambayo nililalia jana usiku. Shuka yenyewe ndio hii.
Rango, una uhakika hiyo ni shuka?
Hii ndio shuka yangu ninayoitumia kila siku. Hivyo jana baada ya kuwa chafu niliifua asubuhi. Jioni ndio nimeitumia tena kujifunika usiku.
Hilo ndio kosa ulilofanya.
Kivipi kiongozi?
Hili unaloliona sio shuka. Na kosa lako wewe ni kuifua ukaianika juu ya kamba. Hapo ndipo makosa yalipoanza. Sasa basi, rudi nyumbani. Naomba ufike nyumbani kwangu leo kabla jua halijazama. Na hakikisha usipuuze. Unaweza ukaenda.
Kama sielewi sasa. Haya mapicha picha. Shuka nimeifua asubuhi, usiku nimejifunika, afu kiongozi ananiambia sio shuka. Sasa nini sasa kama sio shuka? Kuna kitu hapa.
Habari za muda huu mume wangu?
Salama. Mbona umechelewa?
Kuna sehemu nilipita mara moja.
Ulimwaga nani?
Hapana, sikuaga. Nisamehe mume wangu.
Mimi nilikuruhusu uende msibani. Baada ya kutoka msibani urudi nyumbani. Umetoka msibani, umeenda safari unazojua wewe. Nini maana yake? Ni dharau?
Hapana.
Hivi unaona kilichotokea msibani? Ulitakiwa urudi nyumbani moja kwa moja. Wewe umeanzisha safari nyingine, maana yake umenidharau, si ndio? Hicho unachokitafuta utakipata. Hichi kijiji kimeshaharibika. Hivi unajua mimi na vita kubwa kiasi gani? Sasa sitaki hili jambo lijirudie tena.
Kaka, naomba unieleweshe, maana Leni kila nikimuuliza simuelewi kabisa. Mnajua mnanipa wakati mgumu.
Kindunda, naomba nikukatishe hiyo kauli yako. Yaani jinsi ambavyo unashindwa kuelewa, hata mimi sielewi hivyo hivyo, na akili yangu zaidi imezidi kuchanganyikiwa. Kaka, ni vyema ungetuweka wazi, maana umetoka kwenye fumbo ambalo tunashindwa kulifumbua.
Wewe ni kama baba kwenye hii familia. Sasa tunashindwa namna ya kulitatua hili tatizo. Hebu naomba tusaidie na utuweke wazi, shida ilikuwa ni nini mpaka imekukuta hiyo hali?
Kindunda, Leni, nyinyi ni wadogo zangu. Najua hamjui kinachoendelea. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kinachoendelea. Na mpaka sasa sijajua chochote kinachoendelea hapa. Ule muda nafika hapa nikawakuta katika hali ile na watu wamejazana hapa wakiamini kuwa mimi nimekufa. Mara ya kwanza nikaingia ndani nikajikuta ni mimi kweli nilikuwa nimekufa. Nikatoka nje. Baada ya Mbwembwe tu kufika na kuniambia nirudi ndani kwa mara ya pili, nikakuta gogo na sio mimi.
Gogo?
Ndio.
Hilo ni sawa unaloliongea. Lakini hata mimi mara ya kwanza nilipoingia nilikuta ni gogo. Nilivyorudi mara ya pili nikakuta mgomba. Na muda huu mimi ninavyotoka humu ndani nimeacha kuna gogo. Sasa nashindwa namna ambavyo yani hili swala nilibebeje. Yaani nieleweje, nazidi kuchanganyikiwa kaka. Hebu naomba utuweke wazi basi. Kama kuna matatizo mengine utuweke wazi na sisi tuepushe sisi wadogo zako. Hebu naomba tuweke wazi basi.
Mimi mwenyewe hata sijaelewa. Mbwembwe aliniambia niongozane naye, yani nimfuate. Tumetembea, tumetembea tukafika sehemu. Akaniamuru kuwa nirudi nyumbani nichukue shuka ambayo nimejifunika usiku wa jana nimpelekee. Ndio ule muda mkaniona nakuja kuchukua shuka. Kwa nini nilikaa kimya? Kwa maana Mbwembwe aliniambia kuwa nisizungumze chochote. Maana ningezungumza chochote kingenikuta kikubwa zaidi ya kile ambacho kilinikuta mwanzo. Baada ya kupeleka hiyo shuka ndio mnaniona hapa. Makosa makubwa ambayo niliyafanya ni kuifua ile shuka na kuianika hapa nje kwenye kamba. Mbwembwe alichoniambia niende kwake kabla ya jua kuzama.
Ni sawa unachokiongea. Lakini sisi kilichotuchanganya ni ule ukimya wako ulivyokuja na ukaondoka. Nikazidi kutupa wasiwasi sana.
Hayo mambo tutadiscuss baadaye. Na kama amekwambia uende kabla jua halijazama, ni vizuri zaidi ukaenda ili asija kutokea bure. Lakini hiyo shuka uliyoianika hapo imefanya nini?
Alafu umeniwahi. Hilo swali nilikuwa nataka nikuulize wewe. Hilo shuka kwani limefanya nini?
Nilichogundua mume wangu, kwenye hichi kijiji watu wengi hawatupendi. Na sijui kwa nini wanatuchukia. Waliongea maneno mengi sana, hususan KUNGWI. Na baada ya kufika maneno ndo yakazidi.
Hao ndo binadamu. Dunia bila binadamu isingekuwa dunia. Na usifikirie dunia nzima utapendwa peke yako. Hilo haliwezekani. Huyo Nabii Musa alimuomba Mungu apendwe na dunia nzima na watu wote wampende yeye. Lakini Mungu alimwambia hicho kitu mimi sijakiumba. Mimi mwenyewe tu nimeumba dunia, nimeumba na watu, lakini watu wao wao hawanitaki. Hawanipendi kabisa. Sasa upendo wewe ni nani? Kwa hiyo mke wangu nikwambie kitu kimoja tu. Usifikirie kwamba kijiji kizima sisi watatupenda. Ufanye kheri watakuchukia, uwe mtu wa shari watakuchukia. Kwa hiyo hao ndo binadamu.
Lakini inatisha.
Huyo nimemwita mimi. Karibu.
Kiongozi, samahani. Nadhani ujio wa kuja kwako hapa unaufahamu. Uliniita nami nimeitika wito. Marehemu babu yangu aisha kuniambia kuwa endapo utahitajika mahala popote au mtu atakapokuita na akakwambia kuwa nenda kabla ya jua kuzama, kuna jambo mbele yake.
Mke wangu, umemsikia maneno ninayozungumza? Nadhani kuna somo kubwa utakuwa umelipata. Mwanadamu yoyote akikuita akikwambia naomba siku hii kabla haijabadilika ufike nyumbani, hakikisha hiyo siku unafika, kwa sababu hujui kitu gani ambacho anakuitia. Na kama itabadilika, inawezekana ukapoteza uhai wako au inawezekana ukakosa kitu cha msingi sana juu yake. Hiyo ndo hekima sasa. Rango, naomba tuzungumze mara moja pembeni hapo.
Sawa kiongozi.
Nataka tuzungumze hapa na sikutaka tuzungumze pale kwa sababu mazungumzo yetu sikutaka mke wangu asikie.
Ni kweli pahala hapa ni sahihi.
Kiukweli una matatizo makubwa sana. Na matatizo ni mazito kwa upande wako kwa sababu binadamu anakuandama. Nilitaka nikwambie, lakini kila nikikuangalia naona kuna ugumu ndani yake. Sasa basi, kitu ninachohitaji kutoka kwako, nenda nyumbani kaite familia yako uje nayo ili niweze kukwambia.
Nikaichukua familia yangu tena. Hivi Mbwembwe, kwa jinsi unavyoniona, umri niliokuwa nao, naweza vipi kuishirikisha familia yangu wakati mwenyewe najiweza? Wale ni wadogo zangu, yupo wa kike na wa kiume. Ni vyema hata wangekuwa wazazi afadhali.
Lakini hili jambo lipo kifamilia. Kwa hiyo tu kaza moyo wako, kuwa na amani, kwa sababu hili jambo ambalo nitakalokuambia huwezi kulihimili peke yako. Ndio maana nataka uje na familia yako. Utakapokuja na familia yako nitakwambia kila kitu na jambo litakwenda kuisha. Unaweza ukaenda.
Hivi nilichokusikia mimi na wewe umesikia hivyo hivyo? Nenda wewe, nenda.
Nifungulieni mlango bwana.
Shemeji vipi? Mbona unatishana usiku? Unagonga mlango, unaondoka. Unagonga tena kukuta nje hapa vipi?
Mimi sijui chochote. Naomba nitie muziki.
Oya Nopa. Nopa. Oya. Njoo msikilize mwenzio kwanza uko anachoongea kwanza.
Hivi wewe, hiki ninachokifanya unaona ni sawa? Umekuja mara ya kwanza, umegonga mlango. Nimekuja nimefungua, naangalia kuna huku hamna mtu. Naingia ndani, Unakuja unagonga tena.
Mnajua mnanichanganya. Shem katoka kasema hivyo hivyo. Wewe ndio na mimi ndo kwanza nafika kwa sijui chochote sielewi jamani.
Unanidanganya mimi, unanichukulia kama mtoto mdogo sio?
Sifahamu chochote. Mimi ndo kwanza nafika. Yaani huko nilipotoka nipita naogopa mpaka nafika hapa. Hapa nyinyi saizi nayo mnazidi kunichanganya.
Haya, unaweza kuniambia umefuata nini?
Kwa hali iliyotokea mchana, siwezi kulala peke yangu. Ndio maana nimetoka huko nimekuja huko kwa mpenzi wangu kulala.
Kwa mazingira yaliyokuwepo hatutaweza kuwa pamoja usiku huu. Mimi nakuomba uende nyumbani, tutaonana asubuhi. Basi namuona rafiki yangu yupo hapa.
Basi acha niwapishe. Ngoja mimi nikalale kwa mpenzi wangu, nyie laleni.
Basi sawa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante kwa chakula.
Mume wangu, umekula umeshiba sasa. Uliniambia utanihadisia yaliyomkuta Lango.
Sawa. Mimi nadhani usiku na mwenyewe unaona na najua ni mwoga. Nikikuhadisia kirefu unaweza ukashindwa kulala. Nitakuhadisia tu kwa ufupi. Kawaida ya wachawi hawamtaki mtu ambaye akili zake wagewage. Wanampenda mtu mwenye akili zake timamu. Kama alivyokuwa Lango. Lango ni mchapakazi, ni kijana mwenye akili na amejenga na ana viwanja na ana biashara zake. Lango wakati anarudi katika mishughuliko yake usiku, wao walimuona. Wakatega kivuli chake, alipofika nyumbani alipolala, wao wakaenda kauchukua mwili na wakaeka gogo. Ndugu zake walipoamka asubuhi kumwamsha Lango, akawa amki, kwao wakajua wao wamekufa. Kumbe lililokuwa pale lilikuwa ni gogo. Wakienda kuzika, watazika lile gogo. Lango hapo ndo atakuwa ametoka kwenye uso wa dunia.
Binadamu kweli wabaya. Hapa sasa ndo naanza kuamini.
Au ndo binadamu. Ukisikia binadamu, ufanye jambo baya, ufanye jambo zuri, kwao ni baya. Na hamna mtu yoyote anaweza kapendwa duniani na watu wote. Sasa mimi mgongo unaniuma na hapa nje baridi, kwa hiyo nataka nikapumzike ndani, kaandae ndae mazingira wakati mimi najinyoosha hapa nje.
Kijana wangu, katika vijana nawapenda hapa kijijini, wewe ni namba moja, kwa sababu nikikutuma unakwenda na nikikuagiza unatekeleza. Sasa basi, kuna kazi nataka nikupe hapa kijijini. Habari yoyote utakayesikia, iwe mbaya iwe nzuri, naomba uniletee taarifa kwa wakati.